Namna sahihi ya kuweza kupima mwanaume kama una uwezo wa kushiriki tendo la ndoa na kumudu tendo au kupima uwezo wako wa nguvu za kiume, unapima ukiwa tendoni. Njia ya kwanza ya kuweza kupima nguvu zako za kiume ni kuhakikisha kama una hamu ya tendo la ndoa. Ukiona unapata hamu ya tendo la ndoa mwanaume, tambua kuwa uwezo wako wa tendo la ndoa uko imara na una nguvu sahihi za tendo la ndoa. Namna ya pili ya kupima nguvu zako za kiume ni kupitia kusimamisha uume wako. Je, uume wako unasimama imara? Ukiona kuwa uume wako hausimami katika uimara zaidi, hapo utakuwa una hitilafu tayari katika afya yako ya tendo. Na njia ya tatu ya kupima nguvu zako za kiume ni kama unafika kileleni. Ukiona kuwa unashiriki tendo la ndoa haufiki kileleni, aidha katikati ya tendo uume wako unasinyaa, hauwezi tena kurudia tendo, hauwezi kuendelea na tendo, utakuwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Njia ya mwisho, kuwa na uwezo wa kumwaga manii. Je, unaposhiriki tendo la ndoa unamwaga manii? Ukiona kuwa humwagi manii baada ya kushiriki tendo, basi utakuwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Sasa hiyo ndio maana halisi ya wewe kuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Nguvu za kiume hazipimwi kwa namna yoyote ile tofauti na ukiwa tendoni. Wewe mwanaume, afya yako ni uwekezaji wako.